Sahii najua after an outstanding performance from Manchester United katika game yao dhidi ya Liverpool jana, eh? So walicheza game poa sana by the way. Nilikuwa naangalia press conference, kocha wa timu ya Man United akizungumza pale, akasema kwamba si story eti walifanya mazoezi sana, si eti labda ni ile mfumo wake, ile system yake, ile mbinu yake, but the mentality vijana walikuwa nayo, ile mentality vijana walikuwa nayo, vijana walikuja huku kucheza game. Ukiangalia hiyo game by the way, si eti Liverpool ilikuwa wanawasumbua sana, si eti Man U wali back pass, basi wakaweka basi nyuma, waliweka pass, Man U wakaweka pass, ilikuwa kuja nikute nikukute, nikute nikukute, hivyo ndo game ilikuwa. But sasa swali lenye watu wanajiuliza, game next watacheza hivyo? Their next game watacheza hivyo kweli? Ndio kitu yenye watu wengi wanajiuliza. Manchester United wanafaa kujituma zaidi because sometimes una fail to understand how did they play against Arsenal, walichezaje dhidi ya Manchester City, alafu napata timu kama Bournemouth inawapiga. Yes, Bournemouth si timu mbaya. Nottingham Forest wanawapiga. Yes, Nottingham Forest si timu mbaya, walipiga Liverpool home court, the only team to beat Liverpool this season. Newcastle ndio Newcastle kwa vizuri, but how? Wolves kwanza sana sana tena tuache Bournemouth, Forest na Newcastle, tukuja timu ya Wolves. Wolves wanapigaje Manchester United? Sometimes tunashindwa ku understand. But if Manchester United continue to play like this, if they continue to play like this, let me tell you, hiyo mentality wamekuwa nayo wanaweza fanya vizuri sana, but ni kujituma, lazima wajitume zaidi, lazima wajitume sana ili kuona angalau watakuwa natoka, maanake they are in a very bad position, position 13 ni mbali sana, so lazima vijana watie bidii zaidi kuona angalau kama wanaweza pata pointi zingine zaidi katika mechi ambazo zinakuja. So their next game wanapiga dhidi ya Arsenal. Let's hope watacheza hivyo. After Arsenal kuna pia Southampton. Let's hope all those two games labda wanaweza kushinda if they play the way they played against Liverpool. Let me tell you, hizo game zote zile zinakuja next game kama tano wanaweza shinda if they put that mentality, watashinda hizo game.